Kama bunge na tumekuja tumeweza kuona, tumesikiza barua iliandikwa kwamba wasichana wetu wananyanyaswa na hali ya utendakazi ya hapa hii site inafanya vibaya sana na ubaguzi. Sheria za Kenya zinasema kwamba 30% ni wale wanatoka nje, na wale wanafaa kutoka nje ni wale wenye ujuzi ambao huwezi kupatikana kwa kaunti ya Makueni. Hii ni housing project ya kaunti ya Makueni, si ya Busia, si ya Amerika, si ya kwingine, ni ya hapa, ni ya watu wa Makueni. Kwa hivyo 70% ya wale wanafanya kazi hapa na casual laborers watoke hapa Makueni. Yes. Bila hiyo hatutasikizana. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tumeongea nao mwanakandarasi anasema kwa county commissioner, badala ya kuja hapa kuna shida, ameenda kule. Vile tutafanya kama bunge, tutashurutisha Senate waweze kumwita cabinet secretary, waziri wa housing ambaye ni madam yule wa housing, aweze kuitwa katika Senate ndio aweze kujibu maswali na haya madai yote ambayo yameweza kuletwa na vijana wetu wamelalamika. Kwa hivyo rais, wewe mwenyewe ndio ulisema kuna bottom up. Hii bottom up sijui ni bottom bottom kwenda wapi? Kwa sababu wewe uliahidi vijana kazi, wanasumbuliwa hapa, wasichana wanasumbuliwa, umeleta wakora wengi hapa. Bure kabisa, wanakuja kusumbua watu.
Waongo.
Ati tingatinga ya changarawe sijui 1000. Ngapi inatoka? Kaiti River yetu must be protected and we want equivalent money for the sand collected. Yes. Hii sand inatoka hapa, inatoka Kaiti. Inatoka Mbooni. Na ile cotton, ile mchanga yote ya black cotton, ile ingine yote inafanya kazi hapa, tunataka tulipwe. Kwa sababu kwa BQ iko na ile kamati ilipitishwa na bunge. Tukapitisha Architect Maweu ikiongozwa kutoka waanze hii contract waweze kuleta. Kwa hivyo walete BQ hapa tujue nini ina cost how much na labor itakuwa namna gani, ndio tuweze kuendelea kama pamoja. Tusiposikizana kama vile Biblia inasema, hatutakubaliana. Na hiyo makubaliano wameleta hapa wasichana hatutaki, tunataka makubaliano ya simiti na randa na kupigilia mshumaa na kujenga nyumba. Hiyo ingine si hapa Makueni, wataenda kutafuta. Wasichana wetu ni warembo sana, si wa kuangusha huku kwa mawe bwana.
Sawa logo.
Representative of the national government kwa county ya Makueni ni county commissioner. So kutoka hapa tunaenda kwa ofisi ya county commissioner. Tumwambie kuna tetezi, barua iliandikwa. Naelewa kwamba wakati county secretary aliandika hii barua nitawapatia. Sijui akapiga simu Embu wapi ofisi gani, akapigwa msomo akaambiwa hajui vile serikali inafanya. Kwani kuna serikali ya mtu? Si serikali inarejea bwana.
Policies are the same.
Unajua watu wanafanya kwa hizi ofisi kubwa saa zingine sijui. Kwani hamukuona rais akikimbizwa na watoto? Unafikiri bunduki itakusaidia bwana? Mlikuwa wapi wakati alikuwa anakimbizwa State House akavunja cabinet? Na wewe tu uko kwa ofisi unasema mtu hajui vile serikali anafanya. Be warned my friend. Ukiwa civil servant kwa ofisi, ukiwa contractor, kama rais alikimbizwa na raia na mbunge ikafungwa, wewe ni nani bwana? MP amechaguliwa, rais amechaguliwa, ameahidi vitu mingi na akakimbizwa mpaka akafuta mawaziri wengine hawajui wako wapi. Ana mtu anasema ati county secretary wewe hujui kazi. Kwani hakuna barua ya county secretary Makueni? Hakuna mtu anaitwa county secretary. County secretary is an appointee of the governor. The governor of Makueni is elected by people and the county assembly. Tusidharauliwe bwana. Hey, juzi tuliambiwa sisi ni watu wa ndengu. Hapana, ndio mtajua ndengu ni nini sasa. Hey, hiyo madharau hatutakubali, mtarudisha huko.